Leo ni Jumatatu, Juni 26, 2023. Karibu kwenye kurasa za magazeti hii leo ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti asubuhi ya leo. Nami jina langu naitwa Billy Daima, utakuwa nami kwenye kurasa za magazeti hii leo. Bila kupoteza wakati, nianze kwa kulisoma gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele hii leo limeandika hofu ya Simba inavyotesa kijiji, ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa tatu. Ipo habari pia inasema Rais Samia aonya dawa za kulevya, awataka maofisa dhidi ya uhalifu huo kutenda haki kwa kutowabambikizia watu kesi, akemea biashara ya masaji ya bomba la moshi kwenye magari. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini vifo vitokanavyo na uzazi tishio mkoani Mara, ukurasa ni ule wa 21. Habari hiyo nao pia imeandikwa. Mbowe atoa msimamo maridhiano, asema licha ya changamoto zinazojitokeza Chadema haijajitoa katika majadiliano na CCM, aeleza faida zake huku akibainisha uwepo wa watu wanaotaka ijitoe kwenye mazungumzo hayo. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa. Lakini mawaziri watano wajibu hoja mkutano wa Chongolo. TanTrade ilivyoboresha maonyesho Sabasaba ni katika gazeti hili la Mwananchi. Habari hizo zimeandikwa kwa kina kabisa, na nikiliacha nilisome gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hii leo limeandikwa mwanasheria achambua kifungu kwa kifungu mkataba wa bandari, afafanua ukomo wa mkataba na usuluhishi Afrika Kusini. Ndugai naye atangaza msimamo wake. Ukurasa wa pili utaendelea na habari hiyo. Samia aagiza waraibu dawa za kulevya kupewa mikopo ya 10% ni katika gazeti hili la Nipashe. Habari hiyo nayo pia imeandikwa. Kitabu cha IGP Mwema chageuzwa darasa la polisi. Kero ya wananchi za ishtua CCM, ya waita mawaziri kutoa ufumbuzi. Ukurasa ni ule wa pili. Gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika habari hizo kwa kina zaidi. Nikiliacha nilisome gazeti la Habari Leo, gwiji la habari hii leo limeandika Samia arudisha mikopo ya 10% ni kusaidia vijana walioacha unga, akemea gereji kuuza exozi kulevya vijana. Ukurasa ni ule wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini Makinda afurahia mafanikio sensa, wawekezaji wapata takwimu wakiwa kwao, yasaidia mashirika ya kimataifa kujua maeneo ya kusaidia. Ukurasa ni ule wa saba. Lakini makubaliano na Dubai tupo salama, Samia najivunia hiyo benki kuimarika. Lakini Dr. Salim kupewa tuzo Kigoda cha Nyerere, bilionea Microsoft atembelea hifadhi Tanzania. Ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Nikiliacha nilisome gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe leo limeandikwa Malecela afunguka uwekezaji bandari, asema haoni shida ya makubaliano ya uwekezaji kwenye bandari kupitia DP World, aridhishwa na uendeshaji miradi iliyoachwa na Magufuli. Ukurasa wa 4 habari hiyo imeandikwa. TANAPA ya saka simba walioua mifugo Ruaha ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 5. Polisi wakamata bajaji 150 Iringa. Mongela afichua siri kilimo cha bangi, ukurasa wa 3. Habari hiyo nayo imeandikwa kwa kina zaidi. Samia anika mikakati vita dawa za kulevya ni ukurasa ule wa 5. Wahariri Waonelewa sheria ya utoa taarifa. Zaidi ya watu 91,000 wapata mafunzo ya wanagenzi. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Nikiliacha nilisome gazeti la Uhuru ukweli daima leo likiwa limeandikwa Rais Samia aagiza ma-RC kudhibiti dawa za kulevya, Mandonga ajipanga upya, TRA lipeni kodi kuepuka adhabu. Katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima leo limeandikwa Chongolo ataka msako wanaosababisha migogoro ya ardhi, bunge kufanya uamuzi leo. Katika gazeti hili ukurasa ule wa 3 utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Nikiliacha nilisome gazeti la Jamvi la Habari, na gazeti la Jamvi la Habari leo limeandikwa Dkt. Samia aikumbusha jamii namna ya malezi bora ya watoto, awapa majukumu wakuu wa mikoa ambayo ina tatizo la uwepo wa madawa ya kulevya, asisitiza utoaji wa elimu ya mapambano ya madawa ya kulevya kuwa endelevu. Ukurasa ni ule wa 4 wa gazeti hili, utafahamu habari hizo kwa kina. Bilionea Microsoft afanya Royal Tour Tanzania, lakini CCM wawasha moto Dodoma. Katika gazeti hili habari hizo zimeandikwa kwa kina zaidi, nami bila kupepesa macho, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti hii leo. Ulikuwa nami Billy Daima.